Yes. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Resha TV. Karibu sana mtazamaji. Hapa ni mahali ambapo tunajuzana maudhui mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana, mimi hapa naitwa Chief Master, ni hosti wako katika kipindi hiki cha michezo. Na hapa leo tunakuletea update mbalimbali yawezekana kwenye maisha hujawahi kusikia mkasa kama huu au hujawahi kutarajia kukutana na habari hii. Sasa habari hii tunaipata kwa mchezaji wa Liverpool ambaye anaitwa Trent Alexander, ambaye yeye kikawaida ni kijana wa mwenye umri wa miaka 23 ambaye anaingiza kwa mwaka sio chini ya shilingi bilioni 26. Wengi watategemea kwa utajiri huo awe ni mtu anayejitegemea na anayeishi kwenye jumba lake moja kali hivi kivyake vyake na sio kukaa na wazazi. Ila kwa mchezaji wa Liverpool Trent Alexander-Arnold kwake ni tofauti. Katika umri wa miaka 23 Trent ameshapata mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa nikimaanisha ameshatwaa kombe la ligi kuu la Uingereza, ameshatwaa kombe la ligi ya mabingwa, kombe la FA, UEFA Super Cup na kombe la dunia na vilabu vya FIFA, na hata mkwanja anaolipwa hapo Liverpool sio chini ya shilingi bilioni 26 za Kitanzania kwa mwaka. Just imagine, yani kwa mwaka tu anaingiza fedha ambayo ukipewa wewe basi utakula mpaka kitukuu, akianza kula atabakiza bila kuzalisha kingine. Yani pesa nyingi kweli kweli, shilingi bilioni 26 kwa mwaka. Lakini cha ajabu ambacho kimekuja kuwastajabisha watu wengi sana na kimeteka hisia za vijana wengi mitandaoni, yani nikimaanisha katika mitandao ya kijamii kwenye Instagram na Twitter na kwingineko huko. Yeye jamaa anaingiza shilingi bilioni 26 kwa mwaka, lakini bado anaishi nyumbani kwa wazazi wake na anaendelea kufanya kazi za kawaida kama mtu wa kusaidia kuosha vyombo na kuishi kama mtu mwenye kipato cha kawaida sana. Yes, sidhani kama ukishaanza kuingiza milioni 1, milioni 5 nyumbani hapo kwa mwezi, kwa wiki, unaweza hata ukakubali basi kufanya vikazi vidogo vidogo pale ambapo wadogo zako ama mfanyakazi yupo nyumbani. Sidhani kama inakuwa ni rahisi, lakini kwa huyu jamaa, kwa mwamba huyu bwana imekuwa tofauti. Sasa ninamnukuu hapa, anasema: siku zote nadhani wachezaji wachanga wanaharakisha mambo, wakianza kulipwa pesa huwa wanafikiri jambo la kwanza ni kupata gari jipya au kuwa manyumbani, halafu unakokwenda kukaa ni mazingira mapya. Lakini ukiishi nyumbani na wazazi wako ni tofauti, wanakusaidia kwa mambo mengi. Sijai kuwa na haraka ya kuwa maomo, alisema Trent. Sasa kwako ndugu wewe mtazamaji ambaye unatazama maudhui haya, una maoni gani juu ya hili hapa? Tuandikie maoni yako. Lakini nikusii basi kwako wewe kama ndio mara ya kwanza, kama kwako wewe kama ndio mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi nikusii na nikuhimize kwamba fanya la kiungwana sasa hivi, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha basi usubscribe na uwashe kengele. Pale kuna kengele zaidi ya tatu, yani kuna kengele tatu. Sasa kengele unatakiwa kubonyeza ni ile kengele ya juu kabisa yenye vidoti vinne, yani vidoti vinne mkono wa kulia na vidoti viwili mkono wa kulia na vidoti viwili mkono wa kushoto. Tafadhali fanya tendo la kiungwana. Sasa kwa kweli mtazamaji, nirudi kwa upande wako, una maoni gani juu ya hili hapa? Baada ya hapo sasa nikupitishe kwa baadhi ya maoni machache ukayasome, lakini pia na wewe usisahau kuniandikia maoni yako. Huenda ni maoni ambayo yanahusiana na maudhui haya niliyokuwekea hapa au yanayohusiana na mimi na wewe. Basi usisahau kuniandikia chochote kile ambacho kinakukera, ambacho unafurahishwa, nini tuongeze, nini tuboreshe. Asante sana. Mimi hapa naitwa Chief Mwase. Karibu sana. Hii ni Resha TV. Karibu sana.